Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya Songolo Mnyonge na rafiki yangu Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa balozi, kwa dhati kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kujumuika pamoja na wananchi wa wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo letu la Kinondoni linaanza kuwa safi kabisa katika kampeni yetu inayosema usafi utamaduni wangu. Nikisema usafi, sema utamaduni wangu. Usafi! Usafi! Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa balozi na watu wote viongozi na wajumbe wote ambao mko hapa, sisi Kinondoni kwa pamoja, ni maana tayari Mstahiki Meya yuko hapa, Mheshimiwa mbunge yuko hapa na sisi wote tuko hapa. Hii ni jumuiya yote ya Kinondoni kwa ambao leo hii tunazindua rasmi kampeni yetu ya usafi, usafi utamaduni wangu. Tunaanzia hapa Coco Beach, lakini katika kutengeneza mazingira yetu ya fukwe zote za Kinondoni kuwa safi, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuhakikisha kwamba fukwe zote zinafanya vizuri kwa ajili ya kuingiza kipato katika manispaa yetu ya Kinondoni, lakini wananchi wa Kinondoni waweze kufurahia fukwe hizi kwa pamoja kwa sababu ni zao. Lakini kubwa zaidi, usafi huu ni kwa ajili ya Kinondoni yote, na leo tumeanzia eneo hili, lakini tutaenda sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa mabalozi na viongozi wote, tumeshatangaza smart area katika maeneo yetu yote ya wilaya hii ya Kinondoni ambayo atakuwa safi muda wote, ili tuweze kuunganisha Kinondoni na mpango mkakati wetu wa utalii na kuhakikisha mazingira yanakuwa bora na usafi kwa kila mtu ambaye anakuwepo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na kwa sababu leo ni siku ya usafi, usafi utamaduni wangu, sasa niko tayari tujumuike wote pamoja, twende tukasafishe ufukwe huu wetu wa hapa Oyster Bay ambao maarufu kama Coco Beach. Na sisi kama viongozi tumejipanga kwamba hata mabanda ambayo yako haya, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja yeye na wadau, na tumeanza kuweka mpango kazi mzuri kuwa na uniformity ya eneo hili ili wananchi wakiweza kuja waweze kufurahia hapa.
Nje sisi hatuna sekondari. Hakuna.
Cha kwanza na nawashukuru sana viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu na kamati nzima ya siasa, kamati yetu ya usalama, waheshimiwa mabalozi wote ambao wamekuja hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na viongozi wote katika wilaya yetu ya Kinondoni. Ni kwamba hili ni zoezi letu la usafi ambao ni usafi endelevu, ni moja ya maelekezo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana mwenyekiti wa chama yuko hapa na sisi kama serikali tunatekeleza. Mheshimiwa Rais katoa maelekezo, Waziri Mkuu katuita katoa maelekezo pia kuhakikisha kunasimamia yote haya, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kikao chake cha kwanza tukafanya naye hapa. Kwa sisi kama serikali ya wilaya, na leo tumeshirikiana na chama hapa, tumejumuika kuzindua kampeni rasmi ya usafi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Usafi utamaduni wangu. Hiyo ndio slogan tunaenda nayo, usafi utamaduni wangu. Sasa leo kila kiongozi mmeona yuko hapa kutoka wilaya ya Kinondoni, kuanzia ngazi ya wilaya, kwenye chama na serikali. Lengo ni kwamba tumeanzia kwenye ufuko huu, lakini ni ishara kwamba Kinondoni nzima usafi kila Jumamosi utakuwa unaendelea kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 2:30. Kwa hiyo mtu asifungue biashara yake, wahi mapema, fanya usafi kama ni kwako, fanya usafi eneo lako la biashara, 2:30 endelea na shughuli zako kama kawaida. Hii itakuwa ni kazi endelevu, usafi endelevu. Tumeshaainisha pia maeneo yale yanaitwa smart area. Kwa mfano tu kutoka pale Magomeni kwenda mpaka Moroko, Moroko mpaka Mwenge, na barabara zote za huko Oyster Bay, sijui Masaki, zote hizo ni smart area. Tunaziunganisha na package yetu ya utalii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa anatusimamia kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kinondoni katika package za kiutalii, na tumeanza kufufua fukwe zetu sasa. Tumeanza na Coco Beach, na tutakuwa na tamasha kubwa sana kwenye eneo hili.
Tarehe 3 mwezi ujao wa 10 inaitwa The Sunset Carnival itafanyika hapa. Kwa sisi kama viongozi wa wilaya tuko hapa pia kuzungumzia hili na kuambia wana Kinondoni na majirani zetu wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba nawapenda kuja kula mihogo Coco Beach hapa, na wanaopenda beach wanapenda kuja kufanya mazoezi beach hapa. Hii ni sehemu salama kabisa. Tumeongeza usalama, tumeongeza uangalizi mzuri, tumeweza kufanya usafi kwa njia pekee, na sasa natoa maelekezo kwa idara yetu ya usafi kuanzia sasa kuondoa vichaka vile vyote ambavyo sio vya msingi, kubakiza tule uoto wa asili unaohitajika kwa ajili ya kulinda fukwe, lakini ule uchafu mwingine wote hapana. Miba hii ibaki kwa sababu nimeambia ni uoto wa asili, miti ibaki, lakini ule vichaka vichaka vyote tuviondoe ili mtu awe asikie vizuri kuja kutembelea Oyster Bay Beach. Kwa mfano leo katika usafi tumekutana na sindano kama hizi. Unaweza kuona hizi sindano hizi. Sindano kama hizi. Sasa hizi sindano zinaashiria kwamba kuna vijana tu ambao wanazitumia, tunawaza sababu hapa sio hospitali, sio zahanati wala sio kituo cha afya, kwamba hii imefika fika vipi huku, na tumezigundua kwenye vichaka ambavyo viko hapa Oyster Bay, eneo kuna vichaka baadhi. Ndio maana nimesema kwamba tuondoe vichaka hivyo. Na sasa kamati ya usalama kama mwenyekiti nimeelekeza mausidi wangu wote ambao wako wilaya yetu Kinondoni, hasa eneo hili la Kinondoni, kwamba kupita sasa huku kuondoa katikati ya vichaka, kuna vijumba vidogo vidogo vile ambavyo wanakaa watu wanafanya makazi ya kwao, lakini wanachofanya ndio hii tunaiona, na huu ndio ushahidi pekee. Unaona hapa kwamba inawezekana wanatumia kujidunga madawa ya kulevya, na kama wako hivyo watakuwa ni hatari kwa ajili ya watoto wetu, hatari kwa ajili ya afya zao, hatari kwa ajili ya watu wetu ambao wanakuja maeneo haya. Tunasafisha kuondoa hili na kuondoa hivyo vimakazi vidogo vidogo, vimakazi vidogo vidogo.
Kwa jina naitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa idara ya usafishaji na mazingira manispaa ya Kinondoni. Kama mlivyoona zoezi la leo, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameshiriki na wametoa maelekezo. Niwaambieni kwanza, kuanzia kwa hii Coco Beach, tunaendelea na usafi. Mkiangalia kutoka hapa mpaka kule tunaita Mapangoni, usafi umefanyika, vichaka vingi vimefyekwa na bado tunaendelea kumalizia kufyeka vile vichaka kwa ajili kwanza ya kutunza usafi na kuendelea. Lakini vile vile tumeunda kikosi maalum hapa cha Coco Beach, moja cha usafishaji na ulinzi wa hapa, kwa sababu kumekuwa kukionekana kwamba unakuta vijana wengi wanajenga vibanda, wakati mwingine wageni wanashindwa kunani, unakuta wanachafua mazingira mpaka wakati mwingine vinyesi nini, hivyo vyote tumepiga marufuku. Na huku tunakoenda tutajenga na choo kingine upande wa pale, ili kuhakikisha kunakuwa na uwiano wa kwamba sehemu ya bichi sasa inakuwa ni sehemu safi na ambayo inaweza kuendelea. Na hii sio Coco Beach peke yake. Kwa maelezo yaliyotolewa umesikia Coco Beach ni kama uzinduzi, lakini tunaenda beach nyingine, bichi za Msasani, bichi za Kawe mpaka bichi za Mbweni. Tunaanza utaratibu wa kusafisha fukwe zetu. Umemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya agizo aliyotoa na mwenyekiti wa chama kwamba tunatakiwa tuhakikishe huko kwenye ngazi za mitaa. Kule kuna kamati za mazingira za mitaa ambazo zipo kwa mujibu wa sheria ya mazingira mwaka 2004. Tutahakikisha kwamba tunasimamia, ni wajibu wetu, ili fukwe ziwe safi na kule kwenye mitaa pote. Sasa hapa tuweze kustarehe, wananchi wa Dar es Salaam waweze kutumia fukwe zao ambazo wamejaliwa. Kinondoni kuna ukanda mkubwa wa fukwe kuliko manispaa zingine, waweze kufurahia na bichi kwa kweli ziwe. Kauli mbiu yetu tunasema usafi ni utamaduni wetu. Tunaomba wananchi tushirikiane katika yote. Ukitoka kule umetoka mitaani, hapa kuna vifaa vya kuwekea taka, dustbin. Hakikisha usitupe uchafu eneo hilo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.